Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Hatimaye Sead Ramovic na Young Africans ndoa yao imefika mwisho bwana. Kila mtu amebaki na 50 zake. Side ameamua kusepa na sasa hivi si mwalimu tena wa klabu ya Yanga. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uweze kusilelea matangazo jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Uko vizuri Katalambula Yusufu?
Ya, nipo poa.
Hatimaye Side na Yanga shughuli yao baba Jeni bye bye.
Ndoa imevunjika si mwezi wa wapendanao.
Yes. Wao wameachana kiroho mbaya, mwezi wapenda nao na wao ndio wameachana.
Nao tena kiroho mbaya.
Umeelewa vizuri eh?
Lakini sisi kwenye dini tunasema kwamba kitu ambacho Mwenyezi Mungu cha halali lakini anakichukia ni talaka.
Okay.
Talaka ni halali kutoa, lakini ukitoa Mungu anachukia.
Ala. Sawa, Katalambula Yusufu, watu hawajui sababu za mwalimu Side kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga ama kuachana na kikosi cha Yanga.
Naam. Yes.
Tupe sababu tatu ambazo zimepelekea mwalimu Sead Ramovic kuwa kando na kikosi cha Yanga.
Yes, Cisco, nimeona comment zimekuwa nyingi sana, watu wakilaumu klabu ya Young Africans kwa hiki ambacho kinaendelea juu ya Sead Ramovic, lakini nafikiri pengine hilo unaweza ukaniuliza baadaye, ila kwa sasa hivi tuende kwenye kile ambacho umeniuliza.
Yes. Ndio. Okay.
Sababu tatu ambazo Young Africans wameachana na Sead Ramovic, mbili zinahusu Young Africans, lakini moja inamhusu mwalimu mwenyewe.
So doctor. Okay.
Sababu ya kwanza kuachana na Sead Ramovic ni kushindwa kutimiza kile ambacho klabu walikuwa wanakihitaji.
Yes. Walikubaliana nacho, okay.
Yes, kwa maana makubaliano.
Ndio.
Young Africans walikuwa wanataka kumaintain robo finali ambao walicheza msimu uliopita, alafu pia kama kutakuwa na bonus ya kufika nusu finali.
Robo finali. Yes.
Na ukiangalia kwa aina ya kundi ambalo walikuwa nalo, Young Africans waliamini wanao uwezo wa kuweza kama sio kinara basi kumaliza nafasi ya pili na kwenda hatua ya robo finali.
Yes.
Lakini isivyo bahati, Sead Ramovic ametua katika klabu ya Young Africans, ameshindwa kufanya Young Africans wafikie malengo ambayo wao wamejiwekea. Lakini wamefika mbali pia kwamba sio tu kushindwa kufika pale ambapo wao walikuwa wanapahitaji, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wamevipanga kama angefika robo finali vingefika, na yeye kimeshindwa kupatikana.
Ndio. Yes.
Cha kwanza kuweza kuingia kwenye ile CAF ranking ya vilabu bora, kwa maana angeingia nafasi ya 5 kama angefika robo finali.
Ndio.
Hilo limeshindikana. Badala yake sasa kuna baadhi ya timu zimeweza kuongeza pointi kina Al Hilal na kadhalika, pengine unaweza kuiona Young Africans ikaporomoka hata pale kwenye nafasi ya 13 wakashuka zaidi. Kwa hiyo tayari wameingia katika kitu kibaya kama hicho. Lakini pia kitu kingine, kushindwa kufika robo finali pia kuna kiasi cha pesa ambacho wao wangekipata. Kwa hiyo wanaona kabisa kwenye hili Sead Ramovic kwenye mkataba kuna vitu ambavyo tumewekeana, basi tuishie hapa, kila mtu afanye kile ambacho yeye anaweza kukifanya.
Okay.
Kwa hiyo ya pesa nyingi sahihi, yes, kuwabakisha kina Stefan Aziz Ki, yes,
Na Yanga ilitumia pesa nyingi sana kwenye dirisha kubwa la usajili kuwabakisha kina Stefan Aziz Ki, wakiamini kwamba wakifika hatua kubwa zile fedha zitarudi ambazo wamezitumia.
yeah, very zitarudi, yes, ambao wamezitumia mabilioni ya pesa, yes, mshahara ambao wamemwahidi pia, na tayari walishaanza kumseduce Pacome Zouzoua, lakini pia Clement Mzize kuna ofa kibao ambazo wamezikataa wakiamini hela hii wanaweza kaipata kiingia robo finali, lakini sivyo bahati wameshindwa kuingia robo finali.
Kuna mabilioni ya pesa ambayo wameyatumika. So doctor. Yes.
Kwa hiyo kwenye hilo Sead Ramovic ameingia kwenye hatia na wameona waishie hapo. Lakini pia sababu nyingine ya pili kwa Sead Ramovic ni style ya uchezaji. Hawamuelewi kocha. Hata katika mechi ambazo wao wameshinda, wanaona kabisa kwamba si mbinu zaidi ya kocha.
Yes.
Lakini pia kocha ameonyesha ni namna gani ameshindwa pia kuwatumia wachezaji ambao wao wamewasajili. Kwa hiyo mbinu zake na baadhi ya vitu vimemfanya wao Young Africans wakae chini na waone tukiendelea kuwa naye kocha huyu tunaweza tuka struggle. Kwa hiyo style yake ya uchezaji Ramovic Lakini pia ameshindwa kuwatumia wale Galactico ambao Young Africans wapo nao, kwa maana hapo unagusa kina Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama.
Yes. Sasa hapo kwenye staili yake pia wachezaji, kuna taarifa nzito mno kuhusiana na wachezaji wake, na kuweka pozi hapo ili nikupe hizi taarifa nzito kwa hiyo sababu yako ya pili, kwa sababu ukienda ya tatu huenda nikasahau.
Yeah. Yes.
Bwana, hapo pia kuna point mtazamaji wa Data Sports.
Sahihi.
Inasemekana mbali na sababu ya tatu, sababu yako ya tatu ni nini kabla hujaja kuigusa?
Sababu yangu ya tatu, kocha mwenyewe amepata ofa.
Ofa kubwa.
Yes.
Sasa mbali na hiyo ofa ya Shababi Riyadh Belouizdad, umeelewa vizuri, takriban milioni 100 mshahara kwa mwezi, utakuja kuizungumza mwenyewe vizuri.
Yes. Yeah. Milioni 100 mshahara. Yes. Yes.
Lakini hapo Katalambula bwana, unaambiwa Stephane Aziz Ki aliandika barua ya kutaka kuondoka Yanga dirisha dogo kwa sababu haelewi kile ambacho kocha anakifundisha.
Okay. Ana kifu.
Yaani Stephane Aziz Ki alikuwa haelewi mfumo ya kocha.
Yes.
Lakini pia unaambiwa Clatous Chota Chama, zile tetesi zile za kuhitaji kurudi Simba, zile sio propaganda, ni mambo reality bro, mambo yana uhalisia.
Ala. Yes. Sahihi.
Chama pia naye alitaka ondoke kwa sababu waoni future ya Yanga wakiendelea kubaki na Sead Ramovic.
Ramovic.
Sasa watu wanajiuliza maswali, hawa wachezaji wanashindikizana, tatizo ni nini? Au mazoezi makali, tatizo ni nini? Kwa sababu muona wachezaji hao wachezaji ambao tuliwataja wanapata nafasi na timu ina score.
Ndio. Galactico.
Mnaona vizuri kama kwenye ligi ina score, kwa nini wafanye hivi?
Ndio hapa kujiuliza. Yes.
Kwa hiyo pia kuondoka kwa mwalimu Side bwana, wachezaji wamechangia mno, wakiwemo Chama na Stephane Aziz Ki, wamepushi sana kuhakikisha kwamba huyu mwalimu anaondoka.
Stefano. Yes.
Na kuna nyakati hata hiyo sababu ya tatu ambayo tutakuja kuizungumza hapa huenda isiwe na mashiko makubwa sana, lakini hii ya pili ina mashiko makubwa sana, na ndio maana Young Africans kocha ambao wamemchukua, tutakuja kuzungumza kwenye segment ya pili, ulikuwa ni mtego wao, walimchukua walimpeleka sehemu.
Yes. Yeah. Yes, sahihi.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Mambo yako hivyo.
Pumua kwanza hapo, afu baadaye tunakuja sura.
Tunakamilisha dili lako.
Yes. Sababu ya tatu na ya mwisho, Sead Ramovic amepata ofa huko nchini Algeria kwenye klabu ya Shabab Riyad Belouizdad, kwa maana Siara Belouizdad.
Yes. Yes. Shabab Riyadh Belouizdad. Belouizdad, yes.
Na ofa ambayo amepata, Young Africans alikuwa analipa milioni 36.
36 ya very sure.
Yes, na kule wamemwahidi mshahara wa milioni 100, yes, kwa mwezi.
Milioni 100 kwa mwezi.
Kwa hiyo ofa imekuwa nzuri na ameenda kule.
Ndio.
Cha kuongezea hapa, Cisco, naelewa watazamaji wanaweza wakauliza, sasa kama mchezaji kashindwa kuperform Yanga vipi huko itakuwaje?
Yeah.
Issue ipo hivi, ujue Afrika inaendana na Amerika kisoka, alafu Ulaya inaendana na Asia kisoka.
Yes. Asia, yes.
Kivipi? Makocha wengi ambao wanatoka bara la Ulaya na Asia wanaamini sana kwenye kusoma, kwa maana kunakuwa na darasa kabisa, mtu anafundishwa ya mpira wa kitabu wenyewe wanasema, au mpira wa science, wanaamini sana huko. Lakini Afrika na Amerika wanaamini kwenye vitu hivi, kipaji na nguvu, kipaji na nguvu.
Viwili. Na nguvu. Yes.
Sasa ukiangalia wenzetu Afrika Kaskazini, wao wamejitenga, wao wanaueana sana na Ulaya, na ndio maana uliona hata Sven van der Broek ni Mbelgiji alipotoka Simba akaenda kule Wydad.
Okay. Wydad, yes.
Na hata ukiangalia baadhi ya makocha ambao wao wanawatumia wengi sana huwa wanatoka barani Ulaya. Wakina hawa hata ukienda Ahali unakuta kocha na kadhalika. Kwa hiyo makocha wao wengi sana vilabu vyao wanatumia barani Ulaya. Sead Ramovic yeye anatoka barani Ulaya, Ujerumani. Yeye anaamini sana kwenye kusoma zaidi kwenye vitabu. Na ndio maana umeona hapo Stefan Kiaziz analalamika. Stefan Aziz yeye ni mtu ambaye kipaji anacho, lakini pia ana nguvu, Ndio maana hawezi akaelewa staili yake.
Ana nguvu.
Ukija hata kwa Clatous Chota Chama, yeye anaamini sana kwenye kipaji. Ushaona? Kwa maana bado anabaki katika rhythm yetu ya Afrika na Amerika. Nguvu na kipaji. Sasa kipaji peke yake kwa wenzetu barani Ulaya hakitoshi, na ndio maana unaona hata historia ya Wayne Rooney wakati uko mdogo, yeye alikuwa anataka kuwa mpiganaji boxing yani. Lakini wazazi wake hawakuwa tayari kwa ajili ya hilo, kwa hiyo ilibidi arudi kwenye mpira. Yaani Wayne Rooney ni mtu ambaye ni mpira ulikuwa haupo licha ya ubora wote aliofanya, lakini akaamua kwanza kuingia darasani Akawa anasoma, akasoma, akasoma, baadaye akaenda kwenye pitch akaja kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kwa wenzetu barani Ulaya, mtu atakutolewa mtaani, unaweza kuja kuwa mchezaji mzuri tu kama utakuwa una hobby na utakuwa unasikiliza kile ambacho unaelekezwa. Kwa hiyo kwa Said Ramovic wala si walaumu Young Africans kuachana naye, kwa sababu ni aina ya kocha pia ambaye laiti wangeendelea kufika mbele wangejikuta tu wanapata tabu.
Okay.
Otherwise kama angekuwa anachukua wachezaji ambao wao anawataka. Umeona kuna baadhi ya wachezaji alikuwa anawataka kutoka Kaizer Chiefs na kadhalika.
Yes.
Yes, kwa hiyo tulimpiga Given Msimango.
Tulimpiga hapa Given Msimango, ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa anawataka yeye mwenyewe.
Yes, nafikiri hata kama mfano kama Carlinhos, mfano kama Skudu Makudubela wangekuwa chini ya Ramovic, naamini wangekuwa wachezaji bora sana.
Okay.
Lakini sisi tuna aina yetu ya wachezaji ambao tunawahitaji. Kwa hiyo kabla hujawalaumu Young Africans kuachana na Said Ramovic, lazima kitu hiki pia ukijue aina ya kocha na style ya timu zetu ambavyo jinsi tunacheza.
Yes. Mwenendo wa Yanga, ligi kuu soka Tanzania bara bado iko katikati, wameshatimua makocha wawili sasa. Unadhani hii inaakisi nini kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu msimu huu?
Hofu yangu nahisi huenda kile ambacho kimeikuta Simba Sports Club kikaikuta Young Africans.
Kwa maana ya
Kwa maana Simba walianza na Robertinho, lakini katikati ya msimu akaondoka Robertinho, akaja Benchikha.
yes. Yeah.
Benchikha naye baadaye akaja kuondoka, akaja mzee wetu Juma Mgunda.
Juma Mgunda.
Yes, mwisho wa siku akamaliza nafasi ya ngapi? Ya tatu, anaenda kombe la shirikisho.
Ya tatu. Yes.
Young Africans alianza na Miguel Gamondi, baadaye kaja Uramovic kaondoka, na sasa hivi amekuja tena kocha mwingine. Kwa hiyo itategemea huyu kocha anakuja vipi, kwa sababu kila kocha anapokuja anakuwa na demand yake.
Yes.
Anaweza akaja akakwambia labda nataka nitengeneze timu, nataka nijaribu wachezaji. Kwenye kutengeneza hapo hapo unakuja kwa sababu mechi ya Simba pia ipo tarehe 8, kuna baadhi ya mechi kubwa Singida, Azam na kadhalika. Kwa hiyo kwenye kujaribu kwako unaweza ikaja ikaleta shida, mwisho wa siku ukajikuta unapokonya pointi.
Yes.
Lakini kwa bahati nzuri hawa ambao wapo chini, kwa maana anamzungumzia Azam, Singida, Tabora, tayari Young Africans wameshaweka gap kubwa nao. Kwa hiyo inaweza kawafanya wao kisiwakute Simba kwa maana kumaliza nje ya top 2. Lakini kwa kile ambacho kipo kwa Simba, rhythm waliokuwa nayo, ubora, kila siku unaona Simba inabadilika. Hii inaweza ikaleta changamoto kwenye kugombea ubingwa. Ingawaje sio kwamba ndo 100% kwamba Young Africans zinatoa kwenye ubingwa, hapana, wapo. Lakini kwa hiki kubadilisha makocha hakina afya nzuri kwa mwenendo wa timu. Labda kocha ambaye anakuja aje kutusurprise, kwa sababu mifano mingi ambayo tumekuwa nayo, timu ambayo inabadilisha makocha wanakuwa na struggle kwenye kuwania ubingwa.
Okay.
Hata Young Africans wakati wana dominate hii miaka mitatu, umeona walikaa muda mrefu na makocha hao, anza kwa Nasreddine Nabi muda ambao wamekaa naye, lakini ukija kwa Miguel Gamondi muda ambao wamekuwa nao.
Yes.
Lakini kwa kipindi hicho ukiangalia Simba Sports Club wanaondoka baadhi ya makocha, kaja huyu kaondoka, kaja huyu kaondoka. Kwa hiyo haina afya nzuri, nafikiri inaweza ikaleta shida, ingawa pia bado inategemea na huyo kocha ambaye amekuja atakuwa na malengo gani. Kama atakuwa na short term, basi tunaweza tukiona Young Africans ikawa ipo kwenye makali yake, lakini kama atakuja na long term, kwa maana atahitaji muda, basi haitakuwa surprise ukiona Young Africans wakimaliza pale walipo ama wakimaliza chini ya pale ambapo wapo.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumekuchambulia hapa na kukudadavulia sababu tatu muhimu kwelikweli ambazo zimesababisha Young Africans watemane na kocha wao Sead Ramovic katikati mwa ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwa inaendelea. Shughuli ni nzito kwelikweli, tusubiri kuona mwalimu mpya, je, ataongeza nini? Endelea kuwa nasi kwa sababu tutakuletea pia kipindi ambacho kitazungumza takwimu muhimu kwelikweli, lakini historia ya kocha mpya wa Yanga. Je, ni nani, anatokea wapi, rekodi zake ziko vipi, ataibeba vipi Yanga? Cha msingi ni kusalia tunasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Jina langu naitwa Cisco, niko na hapa Katalambula Yusufu, nyuma ya kamera ni mtu heavyweight hatari kweli kweli, Kanzale Master Shibobo. Kwa heri.